Kuliona hili, wenzetu wakasema basi ni vema kuweza kushirikiana na sisi VETA kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa VETA, lakini pia na kwa wale watu wengine ambao wanahitaji kupata mafunzo ya kuweza kumaintain, kutunza lakini na kutumia zana za kilimo ambazo zinakuwa zinapatikana kwa wenzetu wa AGRICOM. Na katika kulifanikisha hili sasa, tumeona kwamba ni eneo ambalo kwa sasa hivi lina fursa. Na kama tunavyojua, serikali sasa hivi imejikita katika utekelezaji wa kilimo na kuhakikisha kwamba vijana wanashiriki, wananchi wanashiriki kwenye swala zima la kilimo. Na serikali imekuwa imetenga bajeti pia kubwa katika ile eneo la kilimo na kuanzisha programu mbalimbali za kuwakusanya vijana katika maeneo haya. Sasa na sisi pia katika kuhakikisha kwamba sasa tunaunga mkono utekelezaji huu wa serikali na nia hii ya serikali, basi tukaona ni vema tuweze kushirikiana na wenzetu wa AGRICOM ili tuweze sasa kukaa pamoja kuweza kutoa mafunzo wakati wenzetu wanauza, lakini pia wanauza na spare, basi tunakuwa tunatoa mafunzo kwa pamoja kuhakikisha vijana wanakuwepo wenye ujuzi wa kuweza kuzitumia, kurekebisha, lakini pia na kuhakikisha kwamba kwenye soko kule wapo watu wa kutosha ambao wataweza kuhudumia zile zana za kilimo ambazo zimeuzwa kwa wakulima mbalimbali. Utoaji wa mafunzo katika hii sekta ya kilimo na kuhakikisha kwamba vijana wetu wananufaika vema na fursa watakayoipata kupitia AGRICOM, lakini pia kupitia mashirikiano ambayo sisi VETA tutakuwa nayo na wenzetu wa AGRICOM. Lakini pia tunaamini wataalamu mbalimbali wa VETA watakaoshiriki ikiwemo walimu na wanafunzi, endapo kutakuwa na changamoto yoyote, basi tutakuwa tuna uwezo wa kushirikiana kutatua ili kufikia lengo la kuwapatia vijana wetu ujuzi mahiri ambao unakuwa unahitajika kwenye soko la ajira. Lakini mwisho nipende kusema kwamba sisi VETA tunaongozwa na kauli mbiu ya kwamba ufundi stadi kwa ajira na maendeleo ya viwanda. Sasa maendeleo ya viwanda sio tu viwanda, lakini pia hata wakulima wapo kwenye swala zima la eneo hilo la viwanda, ambao wao wanafanya shughuli mbalimbali na wenyewe pia wanajumuishwa katika utekelezaji wa shughuli za kiuchumi. Kwa sisi tunaamini tunavyokuwa tunatoa ujuzi na ueledi katika ile eneo la kilimo na maeneo mengine, basi itatusaidia kuwa na vijana ambao wanaweza kaenda kujiajiri na kuweza kwenda kufanya maendeleo mbalimbali kwenye viwanda. Lakini sambamba na hilo, sisi kama VETA tuna dira yetu ya kwamba Tanzania yenye mafundi stadi mahiri na wa kutosha. Tunaamini tunavyoshirikiana na wenzetu tunaenda kuhakikisha sasa kuna kuwepo na watu wenye ujuzi mahiri na wa kutosha kwenda kusaidia wakulima mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali yanayofanya shughuli za kilimo hapa nchini. Na mwisho wa siku tutahakikisha kwamba sasa tunakuwa na watu au tunakuwa na taifa lenye uwezo wa kuweza kutatua changamoto tulizokuwa nazo. Mwisho nipende kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuhakikisha kwamba tunakuwepo na VETA, lakini pia tunakuwa na mashirikiano na wadau mbalimbali katika kuhakikisha faida, lakini pia na ujuzi unakuwa unatolewa kwa wananchi, lakini pia na Watanzania ambao wanatakiwa kufaidika na shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazoenda kufanyika hapa nchini. Tunaona kwanza, cha kwanza tunatazama lile soko ambalo wenzetu AGRICOM tayari wameshalitengeneza. Kama tulivyosema, wanao wateja au wako na wateja 6,000. Wale wateja 6,000 wanahitaji kupata huduma mbalimbali. Na kwa sasa ukipiga tu makadirio madogo tunasema tukiwa na nusu ya watu wenye ujuzi ambao wataweza kuhudumia watu 6,000 itasaidia. Yaani sawa sawa na mtu mjuzi mmoja akahudumia wakulima wawili. Lakini hili soko bado linaendelea kukua. Na kama mnavyojua soko hili linavyozidi kukua, maana yake wakulima wengi zaidi wanaenda kuongezeka. Lile soko la wenzetu litatoka kwenye 6,000 na kupanda zaidi. Kwa takriban sisi tunataka sasa hivi kuhakikisha zaidi ya vijana 1,000 wawe na ujuzi ambao wako ndani ya VETA, ambao wapo mitaani wanafanya hizi shughuli lakini hajapata ule ujuzi sahihi wa kufanya shughuli za kufanya marekebisho katika haya maeneo. Kwa hiyo tunaamini tunaenda katika mikataba huu wa miaka yetu miwili hii, tutaenda kutoa ujuzi huo kwa vijana zaidi ya 1,000, lakini pia na kuwawezesha Vijana hao kuweza kujiajiri na kuweza kufanya kazi, kujiajiri wenyewe au kuajiri pia na wao, kuajiriwa katika maeneo mbalimbali na kuweza kufanya kazi za kuweza kutatua changamoto mbalimbali za wakulima.
Working with VETA through this mechanization program will obviously, as you are aware, see joint internships, joint induction programs, availing equipment for use in select VETA centers, qualification standards that are internationally recognized and supported by our brands such as Mahindra, Swaraj, Field King, Kubota, Siam Kubota, and other new brands that we're bringing in post-harvest management and also in irrigation. We expect to see emerging of a curricula that is balanced in this sense to capacitate technicians with practical experience and opportunity to immediately deploy into the field so that they can be part of our roadside technician network, or as employees for those who are lucky. Smart, driven, and hungry trainees, graduates that are willing to impact the sector are welcome to joining this initiative. We will support such technicians once they're out of VETA into the professional world of technical support and direct them onto our customers. Over 7,000 of our customers exist in Tanzania and specializing certain types of units in operation, tractors, combines, and power tillers and others. And we shall assign these technicians to our customers and entirely delegate them the labor that is required to implement our service contracts or service requirements for our customers. This basically means that we will be making sure that they earn in full the charge that we normally charge customers for labor. We will give them a guaranteed resource of money as a result of being a certified technician between VETA and Agricom. We'll support these technicians by certifying them to the international standards by our brands through the different programs that we'll be working together. As you know, agriculture does not stop about being a farmer. Technology is critical to maintain yield, good agricultural practices, and productivity, which we require as Tanzania as a country to perform on local and international export markets. Especially quality is important. Quality of technology needs to be properly maintained, and we need to develop a proper culture of maintenance in Tanzania and ensure that we remove issues or reduce issues and risks of unqualified technicians utilizing fake parts, creating issues that often get blamed on the equipment for the lack of performance, but in reality is due to the lack of training of technicians. As Agricom, we really believe in this initiative, and for sake of giving an example, we did an exercise at Agricom where 30 tractors in an area of around 100 kilometers that is over a year old, over a monthly period of service, could earn a technician anywhere between 5 million to 10 million shillings.